Minna kana yatamani an yara Amrika yabki yawman min al-ayyam, khususan muslimin. Kila mmoja kati yetu sisi, kwa yule Muislamu anayejijua yeye ni nani, alikuwa anatamani siku moja amuone Amrika Marekani yawmun min al-ayyam yabki, akilia na kutoa machozi. Kila mmoja alikuwa anatamani, mimi, wewe, huyu na yule na yule na yule. Kila mmoja alikuwa anatamani amuone Marekani akitoa machozi. Kila mmoja kati yenu nyinyi na mimi tulikuwa tunatamani mno siku moja tumuone Marekani laanatullahi alayhi akitoa machozi, akilia, akiomba msaada katika jamii kwamba na yeye amezidiwa. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, zile dua ambazo mzokuwa mkiziomba nyinyi waumini, Allahumma damir Amrika wa shirka, zile dua mlizokuwa mkiziomba, ewe Mwenyezi Mungu muangamize Marekani na washirika wake, Allahumma dhalil Amrika wa shirka, ewe Mwenyezi Mungu mdhalilishe Marekani na washirika wake. Ile dua sasa imekuwa ni mujabu. Ile dua Mwenyezi Mungu ameijibu. Ile dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikadiria. Ha antum shuhada watutabi'una al-umura fi kulli al-midhi'at wa vidiyat wal musalsalat al-'ama fi dunya kulla. Mnafuatilia nyinyi, mnafahamu ni kitu gani kimetokea katika nchi ya Marekani, namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowadhalilisha. Lakini kitu cha kustaajabisha cha kwanza, nimemsikia mwanachuoni mmoja akisema ajabun min al-ajab, ajabu miongoni mwa ajabu, lianna hadhihi alwaqa'i, kwamba hili tukio waqa'at fi tarikh 8 shahr al-awwal, ni kwamba hili tukio mara ya kwanza limetokea katika tarehe 8 mwezi wa kwanza. Ukirudisha katika tarehe za miezi tuliyokuwa nazo sisi, miezi yetu ya Kiislamu, ilikuwa ni sawasawa na tarehe 8 ile ile, yani kule tarehe 8 na huku tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025, huku tulikuwa tuna tarehe 8 mwezi wa Rajab. Dr. Zakir Naik nilikuwa nikimsikiliza anasema, in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala anna hadha ash-shahr mubarakun wal mufta fihi. Ikijulisha juu ya kitu, inajulisha kwamba hili jambo Mwenyezi Mungu amelikadiria kwanza litokee mwezi huu, lakini kukuonyesheni nyinyi Waislamu kwamba mwezi huu, wanajisemea watu kwamba mwezi huu sio wa kispoti spoti, kwamba mwezi huu ni mtukufu bimaana alkalima. Man kana yatawakka alana fi dunya ala anna Amrika yatlubu almusaada fi kulli duwal alalam, man, ni nani ambaye alikuwa anategemea, alikuwa anatamani au alikuwa anawaza katika fikra zake kwamba leo hii Marekani laanatullahi alayhi atakuja kuomba msaada? Nani alikuwa anategemea? Nani alikuwa anategemea jambo hili? Mmoja katika maikhwa nazungumza naye juzi, ananiambia tusisikitike sana kwa sababu wale wakiharibikiwa na sisi tutakosa msaada. Kaona, oh, maskini hadha miskinun la yaarifu nafsa, hajifahamu nafsi yake, hafahamu kwamba Marekani ndo anaongoza fi tadhlili muslimina fil alam, anawadhalilisha Waislamu katika ulimwengu. Lakini alisahau ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, Leo ukijiona uko pale, kuna mwenzako atakuwa yupo kule. Wenyewe watu wa nyumbani wanasema ukiijua ya huku, kuna wenzako wanajua ya huku. Sheikh, leo Marekani amekuwa analia, ya Allah forgive us, ya Allah help us, e Mwenyezi Mungu tusamee, tusaidie. Leo Marekani laanatullahi alayhi aliisahau ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Quran, qul illahumma malikal mulk tuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tudhillu man tasha wa tu'izzu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah anamwambia Mtume Muhammad, ewe Muhammad, sema ewe Muhammad, qul illahumma malikal mulk, sema ewe Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ndo mmiliki, malikal mulk ndio mmiliki wa wafalme. Kama unafahamu kuna mfalme duniani, Allah ni mfalme wa wafalme. Tuti lmulka man tasha, Allah yuwampa ufalme yule ambaye anayemtaka. Watanziu lmulka mimman tasha, na anaondoa ufalme kwa yule ambaye anayemtaka. Watudhillu man tasha, anamdhalilisha mtu anayemtaka. Leo Marekani anadhalilika, laanatullahi alayhi, laanatullahi alayhi, laanatullahi alayhi, Amrika. Allah anamdhalilisha. Watuizu man tasha biyadika alkhair, kwenye mkono wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinapatikana khairi za kila siku. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe kwa kila kitu ni muweza. Ndugu zangu katika imani, pigo waliopata hawa mabwana laanatullahi alayhi, na alhamdulillah Allah amekadiria imetokea katika mwezi wa Rajab. Inatakiwa tujichukue darsa, mimi na wewe, fa yaumun li wa yaumun lak, leo kwangu, kesho kwako, leo kwangu, kesho kwako. Na huu ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapotaka kumdhalilisha mtu ni nauba tu, ni zamu tu, just a duty, ni zamu tu. Mwenyezi Mungu ametueleza sisi ndani ya Qur'an, anatufundisha na sisi, anakueleza wewe Muislamu ukae na tahadhari, usijione kwenye nafasi uliyokuwa nayo ukajiona umejikamilisha. Allah anasema wa tilka al-ayyam. Huku mwanzo ameanza anasema iyamsaskum qarh, ikiwa nyinyi Waislamu yatakupateni qarh, majanga, fitina, maafa, faqad massa alqauma qarhun mithluhu, kuna watu ambao wamepata fitina hizo, majanga hayo mfano wenu. Lakini nini Mwenyezi Mungu anasema watilkal ayyam nudawiluha baina nnas, hayo ni masiku tu, hayo ni masiku tu. Allah subhanahu wa ta'ala anayazungusha kwa watu, leo kwako, kesho kwangu. Leo kijana una hali nzuri, simcheke mwenzako ambaye ana hali mbaya. Allah anabadilisha, nudawiluha baina nnas, Allah anabadilisha kwa watu. Nizam, nauba, just a duty, anabadilisha. Huo ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala.